Mwenyekiti wa SONU Dan Kamau na viongozi wenzake walifika hapa kwa kile kinachoonekana kuwa taswira nadra katika historia ya vyuo vikuu, hususan baada ya uporaji kushuhudiwa wakati wa maandamano ya wanafunzi.
Tushaomba msamaha na washakubali msamaha wetu.
Kwa wale wafanyabiashara ambao hao wezi ambao walilipwa na wanasiasa na wakakuja wakaingilia, tunasema poleni sana.
Na basi mtazamaji, ni nadra sana kwa wanafunzi wa chuo kikuu au vyuo vikuu kuomba msamaha baada ya uharibifu kutokea, lakini hii leo wamefika hapa na wakaomba msamaha. Na hivyo basi najiunga naye Adan Ramata ambaye ni meneja wa shughuli za hapa hivi katika Nakumatt Lifestyle, ambaye tungependa tumhoji tuulize ni vipi wamepokea msamaha huu wa wanafunzi.
Kwa sababu wao wenyewe wamejitolea na wakasema watagharamia. Sisi hatukuwauliza, sisi tuendelee na shughuli zetu, lakini tunawaomba kama vile wametuomba msamaha, tunawaomba iwe ya amani. Hata wakati mwingine wakitarajia kufanya maandamano, yawe maandamano ya amani na iwe ni amani ya kweli.
Ziara yao hapa ilipokelewa na nyuso za furaha kutoka kwa wahudumu hao wa mkahawa huu wa Books First, ambao kupitia kwa mwakilishi wao Jane Waithera walisema kwamba hawana kinyongo haswa baada ya wanafunzi hawa kutaka radhi.
Tumeipokea hiyo msamaha yao. Tumesema waendelee hivyo hivyo, hata kwa wale waliharibu mali yao wengine pia tunasema.
Mashambulizi dhidi ya Waziri Mkuu Raila Odinga aliyoelekezewa na baadhi ya wanasiasa pia yalijibiwa na wanafunzi hawa.
Let not politicians fight the Prime Minister using our demonstrations. Like when someone says that students even blocked roads as far as Maragua, Ndaragwa. We don't even have a campus in Ndaragwa. We don't even have a single student from Ndaragwa who is in University of Nairobi. The MP in Ndaragwa should concentrate on uplifting education in Ndaragwa, but not coming to fight the Prime Minister using our demonstration.
It is either that those politicians are actually the ones who funded the disrupting.
The whole politics is now coming out louder than even our own cause. What we were demonstrating about has been forgotten.
Walidai kwamba kamwe wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi hawakuhusika kwenye uporaji wa vyakula humo, na kusisitiza kwamba msamaha wao unaambatana na wahuni kuyatumia maandamano yao kuharibu maana ya maandamano yaliyonuiwa kuwa ya amani. Frank Otieno, KTN Leo.